Mimi nawaza hapa maima masiku inatoka wa ndugu zangu, nilipanda kuma media ya kuachana nikaongea kuhusiana na baadhi ya batu bako ciblés mu zone ya Fizi, balipewa makuta kwenda nunua mawifi, Burundi, kuleta ya mabilometri ya mrefu na ya mametri ya mrefu. Sasa unajua ile wifi ilikuwa installée karibu na ile fasi yenyewe ilikuwa bombardée, mlisikia inere ya jana usiku, hapana ya leo, ya jana, inere ya jana kulianguka de bombe ku nganda ya watu. Ile nganda ni nganda ilikuwa ciblée, tunaweza kusema fasi kunaweza kuya autorité anaweza kufikia kwanza pale. Sasa bakawaza hii kitu tunaweza kuinstaller hapa nako pour que juu ya signal ya hii fasi. Ile wifi ilikuwa installée karibu na ile nganda juu ya kuanza kuéliminer ba autorité ka banakuya bana baéliminer mule na drone ya M23 kupitia connexion ya wifi yenyewe itakuwa installée pale na ilikuwa installée. Chose grave, baliwaza hapa hivi tunainstaller kitu batu banaweza kuya mwale busiku ya jana, batu banalala ndani. Sasa amuyue akile autorité uona cha bombarder inere auyue mtu aliingia sangapi na alitoka sangapi. Uona hata sisi tuliwaona ifasi me abakufa je? Hakuna hata maiti hata mmoja ya soda mmoja mwenyewe alikufa wale fasi kwenye wale bombarder. Na waza niko naendelea kusema mtu wakati anakamatiwa kushida anayoka kulomba msamaha ya yenye na machozi yanashusha safi na makamasi natoka. Baba unurumie, sitarudiaka. Wakati uko natenda ile kosa auangaleki kama eske hii kitu niko nafanya, kama wananikamata kwa hii kosa nitakuwa puni ai, eske batanicondamner kufa, bataniua, wala bataniacha mzima, wala batanifunga. Wakati unakamatiwa ndio inakuwa ningelijua singeenda jingiza mwa hii vitu. Mesa yenye problème na kufikia inakuwa ni msamaha. Sai yaweko akili kusema juu ya tamaa makuta nikatale nisikie kufa bure. Pata kupata $500 ndugu yangu, beba utuinstaller ile kitu pale. Wewe unaenda kuinstaller ile kitu, maisha yako unairusha mu $500. Kama mimi nakupata, eske mimi nitakuacha mzima? Mie tu na hebu chungu ya nchi niko nayo tu yenye harufu ya damu isha kupita sana mapua yangu, naweza kuacha tu mzima, aseme ile damu yako itaniogopesha mimi? Jamais. Papa, kama kwa adui utabakia kwa adui na mimi ndakumaltraiter comme adui. Siwezi kubembeleza sema niko na kukuna na umuma huko adui na unataka kuiusha nchi yetu kumasilahi yako, kuma intérêt yako, kisha mimi nikuacha mzima. Attention wa ndugu yangu Bakongomani, kile kitu uko unafanya, uko nafanya makoro na adui, uko mko bawili, wewe na bale banakuletea makuta. Wakati secret natoka, utajiuliza ula nibambia kama hii wifi ni ya M23 ni nani? Hautajielewa. Na sasa unakamatiwa na kuwa ningelijua singe kufanya kitu. Na ningetaka kuambia ndugu zangu wa Kongomani, mwa plateau ya Fizi, opération ko bien. Mwachana mapaniki adui kusema kwamba adui ana avance Mfizi, adui anataka mata Baraka, adui anataka mata wapi. Ni habari za uongo ndugu zangu. Msibabaike na kitu chochote kile. Fizi ni biko déterminé, banabambia il faut malize opération ya mule. Na kile balitufanya si bote mo plateau ilikuwa ni nani jua nini? Ni juu tufunge huku basijikute beko na force bo wenyewe wanakuwa éliminé na force moja. But kama tunafunga na sio kuyulu kule batabakia bachache, bataanza kupiga biko na uana kule, banauana na mwisho effectif itashuka na tuna récupérer fasi. Na kama wangali wanajaminia ni ile hélicoptère iko na transporter basoda Kavumu kubaleta, balikuwa na njia Rurambo ya kupandisha basoda kwenda Minembwe. Kwa saa hii mtu mwenye kwa Kaziba, ndugu zangu, mtafute watu wenye wako Kaziba, mbaulize eske pale Kaziba ku centre ya Kaziba, ku hospitali ya nani, ku masomo ya Kaziba hakuna basoda M23 biko pale, biko logés pale, banakosa njia ya kupita, bakuye batakutana, batengize kilolo matako ya kobe.
Tulisha kujitosha kufwa na tutakubali kufwa. Haitakuwa leo ndo tutasema aseme tuogope kufa, hapana. Ni kuambia ndugu zangu Wakongomani, ijapokuwa mko mnaona kimya, mnasema pourquoi mu avance, pourquoi mupigane vita, pourquoi mukamati décision moja, pourquoi muatani na FARDC mupigane lwenu. Sasa uko nanituma nipigane lwangu, adui iko na drone, adui iko na nani na maarmes lourdes yenye sie bazalendo par exemple hatuna. Par exemple tunaweza kusema vile FARDC iko na drone, adui iko na drone. Sie tunataka pigana bila drone, tutapigana mu technique gani? Mwendo balozi mwe baba mama yetu, mko balozi, mko na madawa, mko na kila kitu. Me mko na shida kutuzogelea mkutupatia bitu. Tuanze kujangaikia sie peke kwa kupata labo. Mtasema mna mko na mapendo ya nchi. Kazi ya kukamata bulozi wako kwenda kuua watoto ya watu. Maana ile bulozi ya kusema mimi nakuya hapa hata drone ya adui haitapandaka yulu mwai vilima yenye niko hapa. Me bulozi wako we sasa ni wakukuya uone fulani anataka kuendelea umulogi. Haina bulozi ya kusema hii bulozi wangu niende mu groupe ya armée ya bazalendo tone nabo muvita lisasi adui hakuna kutoka, wala kubasukumia pepe ya busingisi banalala bote, wala kubasukumia manyuki banakuliwa, wala kubasukumia manyoka banakimbia. Me we bulozi yako ni kuua watu, kisha unasema unapenda nchi. Uko mulozi gani? Unajiita chef coutumier, chef coutumier mwenye uko na dawa na ima watoto. Tujangaikie si wenyewe kwa kutafuta dabo ya watoto, tujangaikie. Kisha unasema uko na mapendo ya nchi. Oh Mungu wangu, M23 siingie, bazalendo mupigane. Tutapigana namna gani na wewe una na mapendo na sie? Wewe mulozi unalia tupigane, tujitoshe kwa FARDC, tupigane kwa masilahi yetu, tupigane nchi, tukomboe nchi. Tulikuwa tunapigana bulozi sesiri. Leo vita leo inakuwa ni mungazi za juu. Tulikuwa tunapigana ni mapei. Ya zamani tulikuwa tunapigana Batwigo na banana baribtabara. Haikuwa ni mapei. Ya leo inakuwa ni mapei Batwigo Rwanda, Uganda, mapei ya kuachana Masomalia, mawapi Amerika na wengine ma France, yote inakuwa fasi moja. Bote wanachangilia ni shipa kashibe wenyewe. Tunataka fanya nini sasa? Na mwe ndio wa komando sauvetage yetu ni mwe bandugu yetu. Mwendo mko na labo, mko na chungu, mnapasha kutusogelea watoto mke mkule hii. Na mnatuachilie. Tunaendelea kupigana kweli, tulijitosha kwa kufia nchi, tutaendelea kufia nchi. Na Mungu abariki wazee wale wangapi wanatukumbuka kwa kiloko. Wale wangaki wanaona mzalendo, zogea hapa, kamata kiungo kio kile. Mungu aendelee kuwabariki na wapatie uzima. Kwa sababu sisi wazalendo tunaishi ni kwa kiungu. Ijapokuwa tunaenda tunapata, unasikia mzalendo alipata risasi, ni matembeo mabaya yenye alitembea ndani. Kama unatembea kwa haki na kweli, unamwamini Mungu na unatembea kwa haki na kweli, kwa bien sûr ndugu yangu, hakuna risasi ya adui kukuchezea kumwili.
Ya ine kwazi iko le sikia ine le 20, tuko le 20 ya sikia ine ya mwezi wa mnane. Hiyo masemi ambayo ndugu wetu ndugu Fyeka Adui anaongea kuhusu wale ambao wanahitaji kuingia katika arme ya kizalendo ni ya muhimu sana, na wengine wafanye hivyo, kupana manuméro zao kwenye ma audio iko ya muhimu, sababu watu wengi kila mara ninaposensibiliser watu wengi wananiambia eti tunaweza tukaende me sasa wakati tunataka kufanya choix ya kwenda tutaweza kujua namna gani hao wa komanda ambao tutafikiria kwa maeneo zao. Ndio maana hizo numéro kuzipana kweli ni muhimu na ni ya mzuri sana. Wale ambao watakuwa na haja kama vile tunaweza kusensibiliser au kama vile mimi nawezaka sensibiliser watu kila mara kufikiria wazalendo mahali kote upendapo, wala yule mkubwa wa mzalendo upendaye uende kwake, muongeze nguvu mkijeshi ya kizalendo. Wakuu viongozi ni wengi wenye kuwa hapo, wenye kuwa na kundi kubwa la kijeshi.
Tunaambiaka watu kila mara tuko na Honorable Foka Mike, unaweza ukajicontacter. Na wengi wanalombaka numéro zenye ziko za kikundi yake ambacho anaongoza. Tuko na numéro, tuko na kiongozi Maeshe Simba Ngutu, wengi wanalomba numéro za kwake ili wapate kwa namna ya kumfikia. Tuko na wandugu wetu wengine wenye kupatikana huko Makamisimbi, sa vile ndugu journaliste Poposha, tuko na wengine wengi, tuko na hata huko Kuplene, wale wa vijana ambao wanatoka Uvira, huko Uvira mewe wanatoka Kalemie kuja kujiunga na wazalendo. Kila mara tunawaambia kama mnapofika Kalemie mnauliza, ama wakati mnakuja mnakuwa déjà na objectif ya kwenye mnafikia, kwenye mtafikia ni ya muhimu sana. Ni ya muhimu kabisa viongozi wa wazalendo kupana manuméro zao katika magroupe na kukuwa nafanya hiyo sensibilisation kwa kila mara, hata mjuma mara pili, kukumbusha ya kwamba wandugu, muje katika jeshi la wazalendo, mkuje, mkuje, mkuje. Hiyo itasaidia, mtaona kabisa jinsi vile nombre itaenda inaongezeka, sababu wakati mnapana numéro kama vile mtaona watu watenda na kuja, watenda na kuja maeneo zenu kupitia zile zile numéro ambazo nyinyi mnapana katika magroupe. Msiogopee numéro, msiogopee numéro, mseme sasa nikipana numéro yangu hadi ataikamata, ataikamate, atakupataje? Na yeye akikuja tutajua tu. Adui anaweza kuja, me tutajua tu. Hata wale wanajeshi wengi wenyewe wako ng'ambo za adui na wanakosa gisi yenyewe ya kufika kwenye wazalendo wako, wajigeukie, wajibakilia ng'ambo ya wazalendo. Sasa vile feka adui anasema wengi walibebwa bila kutaka, lakini wako na hiyo recherche ya kutoroka, na wengine wanatoroka lakini wanakosa wapitilie sasa wapi. Na wale waadui wa Kongomani wengi nao wako magroupe mbalimbali na wanaweza kupata namna ya kutoka kule kwenye wiku wako, me inafaa wakuwe pia na namna yenyewe watatembea. Tunaambia wale wenye wako ng'ambo za adui, kama unatoka vile mkijeshi adui, kuja na silaha yako uliokuwa nayo katika mjeshi la M23, usikuye mikono wazi, na ulikuja na ulikuwa na arme yako. Angalia namna utatoka, na ulishakuwa na numéro ya mzalendo mwenyewe utafikiria kwake directement, unatoka na ile, mnatoka na zile zile maarme, mnaenda directement, mnaingia huko kwenye wazalendo wako, hamtakuwa kitu, hamtazulumiwa, mtapokelewa vizuri bila shida yote ile. Asante wandugu wapenzi, hiyo sensibilisation kwa population iende kwenye wazalendo ni ya muhimu sana tena sana. Kila mara mimi nasemaga tunaweza pendelea tupate hata jeshi 100,000 personnes ya wazalendo à part FARDC. Tulikuwa na 100,000 personnes ya wazalendo à part FARDC, ewana sijui itakuwa raha kubwa sana, na hii nchi hakuna hata adui mataizoea, hata Kinshasa hata Kasai wazalendo watakuwa wanatoka wanaenda kupigana maeneo fulani na wanarudia kwenye mdongo yetu ya Sud Kivu. Oh, bo batabakia sa vile ba défenseur kwenye FARDC nashindwa, mzalendo anaenda kufanya kazi pale. Au ADF nalo wenyewe FARDC ishashindwa kutraquer. Kama vita M23 inaisha, wazalendo wanaweza kuingia ile eneo, wanasaka wale wa ADF nalo wote, hawatazoeana wote, watawakamata mateka na wanamalizisha ile mambo yote ile yenye kwenye FARDC nashindwa, mzalendo ataweza, sababu wazalendo biko wengi. Na tunasema kila mara, mimi ukienda kwa mzalendo Sofie kufa, kama unashika sheria zote zinapopaniwa huko ndani wakati ya kwenda kwenye vita, hamna tatizo kabisa. Utaishi, utakuwa na maisha marefu kuliko maisha ambayo utakuwa nayo katika M23. M23 muko maisha mafupi ya risque sana, 100% muko kabisa 98% ya kukufa, 2% ya kuishi. Kule hakuna maisha kwa M23.